Mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, macho na masikio ya watu wengi ulimwenguni yalielekezwa katika ukanda wa Gaza. Oktoba 7 ni miongoni mwa siku zitakazobaki katika kumbukumbu za Waisraeli wengi kutokana na maisha ya watu wapatao 1200 kuuawa kikatili na wanamgambo wa kundi la Hamas. Baada ya tukio hilo, dunia kwa ujumla ikashtuka na watu wengi kutaka kufahamu chanzo cha wanamgambo wa Hamas kufanya mashambulizi hayo ya kinyama katika ukanda wa Gaza. Hilo halikutosha. Mataifa makubwa duniani kama vile Marekani, Australia, Canada, Japan, New Zealand, Uingereza na mengine mengi yakalitaja kundi hilo kama kundi la kigaidi. Swali ni kwamba je, Hamas walipataje mamlaka huko Gaza? Hamas ilianzishwa mwaka 1987 na inadaiwa chimbuko lake ni kundi la Muslim Brotherhood ambalo kundi hilo lilikuwa likifanya kazi katika ukanda wa Gaza tangu miaka 1950 na kupata ushawishi kupitia kufanya mambo mbalimbali ya hisani na kijamii. Katika uchaguzi wa bunge wa Palestina wa Januari 2006, Hamas ilipata wingi wa viti katika bunge la Palestina na kukishinda chama tawala cha Fatah. Hamas ilipata kura nyingi katika baraza la wabunge la Palestina kwa kufanya kampeni zilizojikita kuunda serikali isiyo na rushwa na kutetea upinzani kama njia kuikomboa Palestina kutoka kwa utawala wa Israel. Mnamo Juni 2007, Hamas ilishinda Fatah katika mfululizo wa mapigano makali yaliyosababishwa na matokeo ya uchaguzi katika bunge la Palestina, na tangu wakati huo Hamas ikapata udhibiti kamili katika ukanda wa Gaza na imekuwa ikitawala eneo hilo tofauti na mamlaka ya kitaifa ya Palestina. Kwa mujibu wa ripoti kutoka Tume Huru ya Palestina ya Haki za Kiraia, ilieleza kuwa zaidi ya Wapalestina 600 waliuawa katika mapigano kuanzia Januari 2006 hadi Mei 2007, huku makumi zaidi wakiuawa au kunyongwa katika miaka iliyofuata kama sehemu ya vita baina ya pande hizo mbili. Inaeleza kuwa juhudi za kupata maridhiano baina ya pande hizo mbili zilipata mafanikio madogo mno. Baada ya Hamas kuchukua mamlaka, Israel ilizidisha kwa kiasi kikubwa vizuizi vilivyokuwepo katika ukanda wa Gaza kutokana na Hamas kudaiwa kukuza utaifa wa Palestina katika muktadha wa Kiislamu, huku mwanzoni ikitafuta serikali katika Palestina yote. Wakati Hamas iliposhinda kura nyingi katika uchaguzi wa wabunge wa Palestina, Ismail Haniyeh, waziri mkuu mpya, alichaguliwa kwa wakati huo na mamlaka ya kitaifa ya Palestina. Alituma ujumbe kwa rais wa Marekani wakati huo George W. Bush na kwa viongozi wa Israel akiomba kutambuliwa na kutoa ujumbe, lakini ujumbe wake haukujibiwa. Hamas na Israel wamejihusisha katika vita vya muda mrefu vya kutumia silaha. Mambo muhimu ya mzozo huo ni pamoja na uvamizi wa Israel katika ukingo wa Magharibi na ukanda wa Gaza, hadhi ya Jerusalem, makazi ya Israel, mipaka, haki za maji pamoja na uhuru wa Wapalestina. Baada ya kupata udhibiti wa Gaza, wanamgambo wanaoshirikiana na Hamas kwa kushirikiana na vikundi vingine walianzisha mashambulizi ya roketi dhidi ya Israel ambayo yalikoma mnamo Juni 2008 kufuatia usitishaji wa mapigano uliosimamiwa na Misri. Hata hivyo, usitishaji mapigano ulivunjika mwishoni mwa mwaka 2008 huku kila upande ukishutumu mwingine kwa kuwajibika. Tarehe 31 Julai 2024, Haniyeh aliuliwa mjini Teheran baada ya kuhudhuria sherehe za kuapishwa kwa rais wa Iran Masoud Pezeshkian. Mnamo Agosti 2024, kufuatia mauaji ya Ismail Haniyeh, Yahya Sinwar, kiongozi wa Hamas huko Gaza, alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kikundi akichukua nafasi ya Haniyeh. Kulingana na maafisa wa Hamas, Yahya Sinwar alichaguliwa kutokana na umaarufu wake mkubwa katika ulimwengu wa Kiarabu na Kiislamu kufuatia mashambulizi ya Oktoba 7 na uhusiano wake mkubwa na Iran. Hata hivyo, Sinwar naye aliuawa na wanajeshi wa Israel mnamo Oktoba 16.
The IDF recently confirmed that Yahya Sinwar, the leader of Hamas and the face of evil behind the October 7th massacre, was killed in Rafah.
Katika mashambulizi ya Oktoba 7, ripoti zinadai unyanyasaji wa kingono kutoka kwa wapiganaji wa Hamas, madai ambayo Hamas imekanusha. Kufuatia mashambulizi hayo, Israel ilijibu kwa kuvamia ukanda wa Gaza na kuua zaidi ya Wapalestina 42,000, asilimia 52 wakiwa ni wanawake na watoto. Hii ni ripoti kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza. Chama hicho cha kisiasa chenye mlengo wa kijeshi kimekuwa na uhusiano wa kidiplomasia na kihistoria na mataifa kama vile Misri, Iran, Qatar, Saudi Arabia, Syria, Uturuki na Algeria, na kile wanachokiita kuupinga Uzayuni kutokana na kuhamishwa na kupokonywa maeneo ya Palestina katika ukanda wa Gaza. Mpaka sasa mzozo huu tayari umekwishaingia mwaka mmoja. Juhudi mbalimbali za kusitisha mapigano zimekwisha fanyika. Swali ni je, mzozo huu utaendelea mpaka lini?